Watu wote mnaotendewa miujiza na Mungu alafu mkakaa kimya bila kushuhudia, mnatakiwa mjue mambo makuu mawili tu kwa leo yatakusaidia. Narudia, watu wote mnaopokea miujiza mkakaa bila kushuhudia, mnapaswa kuyajua mambo mengi, lakini nitakwambia mambo makuu tu leo yatakusaidia. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue wewe ambao unapata muujiza na unakaa, unatakiwa ujue Mungu anapompa mtu muujiza anampa kama kielelezo. Neno kielelezo manake mfano wa wengine. Mungu anaweza akamchukua mtu mmoja akamponya kansa kwa ajili ya mamilioni wenye kansa. Mungu hamlengi mtu mmoja. Unapodhani Mungu amekupa hiyo baraka kama wewe, unakosea mno. Jambo la kwanza nimesema natakiwa ujue, Mungu anakupa baraka si kwa sababu yako. Mungu anakupatia baraka kwa ajili ya maelfu na mamilioni walio nyuma yako. Kuna watu wako nyuma huko, Mungu anawaangalia zaidi yako wewe. Mungu sio mchoyo na Mungu sio mbinafsi. Kuna wengine huko nyuma anawaangalia. Kwa hiyo anakuweka wewe kama mfano. Ukienda katika kitabu cha Korinto, Wakorinto wa kwanza sura 10, maandiko yanasema mambo hayo yaliwapata kwa jinsi ya mifano, kwa jinsi ya mifano ili kutuonya sisi. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anafanya jambo mbele ya kanisa, mbele ya watu, ni ili iwe mfano kwa ajili ya wengine. Wayahudi waliokukutwa na mambo mengi na Mungu akawaokoa. Wayahudi waliokutwa na vitu vingi jangwani, Mungu akawaokoa na wengine akawaangamiza. Akasema hivi, pale alipowaokoa ni mfano wa wengine, na wale walioangamizwa pia ni mfano kwa wengine. So unapokuwa unajaribu kunyamaza, ni kama Mungu alifanya kwa ajili yako dunia nzima, wakati Mungu kwenye mind yake ana maelfu na maelfu ya watu. Maandiko yanasema katika Wakorinto wa kwanza sura 10 mstari wa 11, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, kwa jinsi ya mifano. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na misho ya zamani, kutuonya sisi tusikosee. So Mungu anatoaga kwa jinsi ya mifano. Hebu sema, Mungu anafanya mambo yake kwa jinsi ya mifano kwa ajili ya wengine. Nyosha mkono, sema muujiza niliopata, sikusikii, baraka niliyoipata ni mfano kwa wengine. Hata kama Mungu alinikemea, ni mfano kwa wengine, ili wasirudie kosa kama hilo. Kama Mungu ameniinua, ni mfano kwa wengine, ili na wao wainuliwe. So naomba ujue mambo makubwa mawili leo. Sio kwamba ni mawili tu, na mimi nitakwambia mawili tu, kwamba Mungu anapokupa muujiza ni kwa ajili ya wengine. So unapokaa nao kimya, Mungu hapendi. Na ndio maana Biblia inasema yalipowapata yalifanyaje? Yaliandikwa. Yangekuwa sio ya kwetu, yasingeandikwa. Sasa jambo la pili ambalo nataka nikuambia usishuhudie. Jambo la kwanza nimekuambia ujue muujiza huo sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wengi wanaokuangalia. Jamii inakuangalia, majirani, marafiki wanapaswa kupata kitu kutoka kwako. Lakini jambo la pili ambalo sasa ni baya zaidi, muujiza unapopatikana usiposhuhudia, unatakiwa ujue jambo la pili lipi? Muujiza huo huwa haukai. Okay, nitakupa mfano wa wakoma, watatuwekea hapo. Watatuwekea andiko. Wakoma walikuwa 10. Wale wakoma wakamwendea Yesu, wakamlilia, wakamwomba Yesu afanyeje? Awaponye. Yesu akamwambia, nendeni mkajionyeshe kwa kuhani kama ilivyo desturi ya nani? Ya Musa, na mkatoe sadaka kama mlivyoamriwa na Musa. Wakiwa njiani wale wakoma, maandiko yanasema wakatakasika njiani. Jamani, ukoma unapoponywa wanaitwa kutakasika ukoma, kwa sababu unakuwa ni kama uchafu, kwa hiyo unatakasika. Kwa walipotakasika ukoma wakaanza kushangaa, huyu anamwambia, hey, mimi nimetakasika, na mimi, na mimi, na mimi, na mimi, na mimi, wote 10. Maandiko yanasema katika wale 10 mmoja tu akarudi, akaenda kwa Yesu, akaenda kutoa ushuhuda kwa Yesu, akaenda kumwambia matendo makuu. Sentensi Yesu aliyomwambia, Wakristo wengi huwa hawaelewi. Ile sentensi Yesu aliyomwambia ni nzuri sana kwa yule kijana na ni mbaya kwa wale 9. So kati ya wale 10 aliyerudi ni mmoja. Nimeshaona mambo mengi hata makanisani, hata kwenye semina kama hizi, yanafanyika mambo mengi, lakini huwaoni tena watu, au anasahau Mungu aliyemtendea. Angalia, na mmoja kati ya wale 10 alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Neno sauti kuu watu hawajui.
Neno sauti kuu maana yake nini? Alikuwa anaongea, jamani nimepona. Watu, kwa hiyo tangu alipokuwa mpaka kwa Yesu alishuhudia wangapi? Wewe umemwambia nani? Unajua mimi siwezi kusema mbele za watu. If huwezi kusimama mbele za watu, utasimama mbele ya shetani. Mimi siwezi kusimama mbele za watu. Mimi na aibu. Kwa hiyo wakati tunakuja tukuombea ukuwa na aibu. Mama kaya hii. Ila ulipopata muujiza aibu zikaja. Acha kumtania Mungu wewe. Now, Biblia inasema akapita njiani. Naongea na watu hapa.
Yes.
Akifanyaje? Kwa sauti gani? Neno sauti kuu maana yake watu walikuwa wanasikia anachokiongea. Jamani mlinijua na ukoma. Ona! Kama amechanganyikiwa, lakini sina, niangalieni. Wewe niangalie, sina ukoma.
Yes.
Ona sina.
Yes.
Wengine walimwamini, wengine hawakumwamini, hakujali. Alienda anamtukuza Mungu kwa sauti kuu, anaongea mpaka alipomuona Yesu. Listen, unajua mkisoma Biblia kuna kitu kimoja huwa mna lack. Na hiki nadhani ndio kinawafanya muone mtu fulani anajua Biblia mwingine hajui. Sio kwamba Mungu ametuchagua tujue Biblia sana, isipokuwa wewe hauwi makini. Unasoma, una rush, unakimbia. Jiulize maswali unaposoma Biblia, wewe mwenyewe unapokuwa unasoma chumbani kwako, jiulize maswali afu ujaribu kuyatafutia majibu. Roho Mtakatifu atakusaidia. Kwa mfano, huyo mtu kama aliponywa akaenda, leo hii anarudi, unafikiri alimkuta Yesu pale? Wewe unawaza unaposoma Bible kwamba sio Yesu amemponya. Yesu alikuwa so busy. Yesu alikuwa na shughuli nyingi. Kwa sababu kwamba Yesu alimponya, aliwaombea afu akasema namsubiri. Kwa sababu Yesu hakuambia anawasubiri. Yesu aliwaambia nendeni kwa kuhani, hakuwaambia mimi nawasubiri. Kwa hiyo jamaa alipoponywa akaanza kurudi, akaanza kutafuta. Maana yake Yesu atakuwa alikuwa ameshahama, anaulizia yuko wapi, anamtafuta tu. Kushuhudia hata kama itakuchukua gharama, lazima ushuhudie matendo makuu ya Mungu.
Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo ilimchukua na gharama kumtafuta Yesu. Anaulizia, jamani kuna aliyeniponya? Alikuwa anamwambia ameenda kijiji kile, anaenda, amehama, ameenda kijiji kile, anaenda mpaka alipompata. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Hata mimi nauliza leo, hawakupata muujiza wewe? Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda, neno kenda maana yake 9, yani 9. Wale 9 wako wapi? Wapi? Hili, unajua hili ni swali anauliza Yesu, ni swali linaloonyesha Yesu ameumia. Yesu hakupenda. Akasema wakati mnakuja hapa mlikuwa 10. Ona jinsi mlivyo hivi. Lakini muujiza ukipatikana, ndugu zangu, ndio mwanzo wa mtu mwingine kuanza kusafiri. Kuna mtu mmoja nishawahi kumwombea wakati anatafutwa, akamjibu pasta wangu msaidizi pale Dar es Salaam, anamwambia, mwambie pasta nitakuja kusali, mwambie nalikumbuka kanisa lake, nitasali jamani siku moja. Nilichomtumia ujumbe siwezi kukwambia. Hii ni dharau. Unakuja kwa ajili ya kanisa langu? Nitakuja kanisani kwake, yani kama vile tunatafuta waumini. Nitakuja, mwambie nitakuja kusali. Haswa na mashaka, nitakuja kanisani kwake. Sio kanisa lake. Acheni dharau. Sasa ngoja uone inavyokuwa. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10, wale kenda wako wapi? Ona kilichofuata. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu mmoja tu, na yeye alikuwa mgeni. Wengine wote poa tu. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Inuka, ufanyeje? Imani yako imefanyaje? Now, wokovu ulioko hapa, hii sio wokovu wa kuokoka kuacha dhambi. Sio hiyo. Ndio maana Biblia ya Kiingereza inasema your faith has made you whole. Sio kuokoka, sio salvation hii hapa. Sio wokovu. Imani yako imekuokoa, maana yake anachokizungumza hapa ni protection. Then he said to him, rise and go, your faith has made you well. Listen, neno made you well ingekuwa ni wokovu angesemaje? Your faith has given you what? Salvation. Au angesema your faith has granted salvation unto you. Lakini so salvation has made you well. Hii neno well maana yake nini? Kupata muujiza wako, usiporudi hapa, maana yake hauna protection. Apostle, unamaanisha nini?
Na kuhakikishia wale 9 waliumwa tena. Kwa sababu unaporudi unausili, unapoenda kwenye madhabahu unauwekea seal, unauwekea muhuri muujiza wako. Mimi nimepona lakini siwezi kusema. Unajua mahali ninapofanya kazi ni mahali sensitive, na ugonjwa wako utakuwa sensitive katika jina la Yesu. Acheni kulinga. Mambo mwenzako, acha kulinga. Acha kulinga. Wewe mwili wako ni udongo. Kuna mtu mmoja alinunua gari akataka kushuhudia. Nikishuhudia wakajua nina gari nyumbani kwetu watanisumbua. Hata hili gari nyumbani kwetu nawaambiaga ni la kazini, wasinisumbue. Hujajua maombi niliyomwombea nikiwa kwenye siri. Kuna watu wanadharau. Inatakiwa utoe ushuhuda watu wajue, hao ndugu zako watajuaje Mungu anabariki? Ambaye amenyamaza huwa ashuhudiage. Ondoka, imani yako imefanyaje? Imekuokoa, sio kukuponya. Kwa alichokipata cha kwanza nini? Uponyaji. Cha pili kukuokoa, maana yake kukusave. Hii ni protection. Umeokolewa. Magonjwa yako kwako tena. Wale wengine hawakuokoka magonjwa. Kupona na kuokoka magonjwa ni vitu tofauti. Kuokoka maana yake umetoka kwenye hicho kifungo, haupo tena. Watu wengi mnaponywa lakini kifungo bado kipo. Nyanyua mkono sema, Mungu nisaidie. Kwa muujiza ulionipa uambatane na kuokoka. Niokoke na hiyo shida. Niokolewe na hiyo taabu. Sio tu kuponywa. Niokolewe na hiyo hali. Kwa jina la Yesu. Amen. Kwa kusema neno hilo, kama una muujiza Mungu amekutendea, nyanyuka uende. Imani yako itakuokoa.